Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Na kama ambavyo mnafahamu, mmomonyoko wa maadili unasababisha madhara mengi katika jamii. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba mjadala utakaofanya utapata fursa ya kujadili kikamilifu namna mtakavyoweza kukabiliana nazo changamoto hizo, lakini pia mje na mapendekezo ya mkakati utakaosaidia kuimarisha mfumo wa malezi na makuzi ya watoto na vijana wetu hapa nchini. Ndugu washiriki, hakuna shaka kuwa mjadala huu ambao utawezesha kupata uelewa pamoja kama taifa utaweza pia kuweka mikakati kitaifa ya namna ya kukabiliana na changamoto ya mmomonyoko wa maadili unayotokana na mtindo wa maisha kama nilivyosema awali. Na mimi niungane na viongozi wenzetu ambao wameanza kwa kuwapongeza sana na kuona umuhimu wa kutilia mkazo swala la malezi na makuzi ya vijana na watoto wetu wa Kitanzania. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa upande wake itaendelea kutekeleza azma yake ya kuimarisha ustawi wa wananchi kwa kuendelea kufanya maboresho ya mifumo, ufuatiliaji na usimamizi wa masuala ya ustawi wa jamii, sambamba na kuendelea kutenga fedha kwa ajili ya utekelezaji wa afua mbalimbali na kukiwezesha chuo chetu cha ustawi wa jamii kutoa elimu iliyo bora inayolenga kuimarisha jamii yetu kwenda kama ambavyo tunatarajia. Nitoe rai kwa washiriki wote kuwa mbali na mjadala huo utakaofanywa, ipo haja ya kufanya tathmini ya mfumo mzima wa malezi na makuzi ya watoto na vijana, ambayo ndio msingi mkuu wa kukuza malezi na Watanzania wote kwa ujumla. Kila mmoja ashiriki katika kulinda haki na ustawi wa watoto wetu. Hii ndio nguvukazi ya taifa letu, na hivyo basi ulinzi na usalama kwa watoto hawa ni jukumu letu sote. Na mtakumbuka kauli mbiu ya mke wa rais wa awamu ya 4, Mama Salma Kikwete, alikuwa anasema mtoto wa mwenzio, mtoto wa mwenzio, mtoto wa mwenzio. Kila unapomuona mtoto yeyote wa Kitanzania, wa kiume au wa kike, huyo ni mwanao, huyo ni wako. Akipata tatizo unawajibika kumhudumia hapo hapo. Kwa hiyo sasa na sisi tutoke na kauli mbiu hiyo kama Watanzania, na tukifanya hivyo tutaweza kuwalinda watoto hawa, wataweza kupata haki zao katika umri huo wa utoto na ujana ambao wanao. Wanahitaji miongozo yetu ili wafike hatua muhimu. Wanahitaji pia kuelimishwa lipi zuri na lipi halipaswi kufanywa kwenye
Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.